Majina naitwa Dr. Iddy Omary Ramadhan, ni daktari bingwa wa upasuaji katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Ningependa kufahamisha umma kwamba kila tarehe 4 ya mwezi wa pili kila mwaka huwa ni maadhimisho ya kansa duniani. Ili kuweza kupata uelewa pamoja, kansa ni ongezeko la seli hai katika mwili. Ni ongezeko lisilo la kawaida katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo, sehemu yoyote ile ambayo kuna seli hai basi inaweza kupata kansa. Kwa maana hiyo sasa kuna kansa za aina nyingi sana. Kuna kansa kwenye mapafu, kuna kansa kwenye maziwa, kuna kansa kwenye ini, kuna kansa kwenye utumbo, kuna kansa kwenye damu. Kwa kansa hivyo ni ugonjwa ambao unaweza kutokea katika sehemu yoyote ile ya mwili wa binadamu. Sasa basi, kwa Tanzania hii kuna kansa aina kuu mbili ambazo zinachangia sana au wagonjwa wengi ambao wanaripotiwa kuwa na kansa. Basi kansa hizi huonekana mara nyingi katika jamii yetu. Jamii ya kwanza, tukisema kwa mfano kina mama, kina mama kansa nyingi imeongozwa na kansa ya saratani ya shingo ya kizazi, lakini ikifuatiwa na saratani ya maziwa. Lakini kwa upande wa kina baba, saratani ambayo inaongoza ni saratani ya tezi dume, lakini ikifuatiwa na saratani ambayo inatokea kwenye mfumo wa chakula. Kwa hivyo kupitia maadhimisho haya ya siku hii ya kansa duniani, tungeweza kuomba wananchi waweze kufika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, especially kina mama, kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa saratani ya kansa ya kizazi au shingo ya kizazi pamoja na saratani ya maziwa. Hivyo tunaomba tufike kwa ajili ya kuchunguzwa pamoja na kupewa ushauri. Vitu hivyo vinapatikana bure kabisa katika hospitali yetu ya mkoa ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Na mbali na hiyo, huduma hii huwa inatolewa kila siku, lakini tumeona tutangazie umma kwa sababu ni siku ambayo ya maadhimisho. Hivyo tunaomba wananchi wafike kwa wingi kwa ajili ya kupata huduma hiyo.